Muda mrefu kuanza, lakini kwa kuanzia tumeanzia na Arusha na Manyara, tuchukue mikoa yote minne ya kanda ya kaskazini. Tukasema tuchukue mikoa michache kwanza, miwili tuanze, tutakwenda sehemu nyingine tutachukua mikoa miwili kabla ya UMITASHUMTA kuanza, ili at least nyinyi wenyewe mkienda kule muwe mnasema lakini aisee, ile kozi tufanya Manyara juzi, mnaonaje hapa jamani? Tumeingia Chato. Na nina uhakika hata nikienda kwenye kempu zenu sasa hivi huko tutakwenda kuangalia kwenye kempu, au sio bwana? Kempu yako imeweka wapi?
Babati mji wana kempu hapo shule ya sekondari Babati Day.
Babati Day. Tutakwenda kuangalia. Tunajua. Nafikiri hapo pale ukikumkuta mtoto ambaye haeleweki watakwambia huyu MEMKWA. Kumbe mnachukua mtaani kule kwa interest ya kutojua kwamba hamsaidii michezo kimsingi, ila mnasaidia interest zenu nyinyi za kutafuta sifa cheap. Si mnaelewa kusema? Mnatafuta cheap recognition. Mwalimu bwana yule kaja na wachezaji bwana, akachukua ubingwa Manyara mwaka huu tumeshinda. Kumbe behind the scene hakuwa na mwanafunzi hata huyu. Kwani hatujui? Tunajua. Na maarchitect ni nyinyi. Jamani, tuitendee michezo haki. Au sio? Michezo haki, haki yake ni kuwa mvumilivu kwenye development. Nawaambieni UMITASHUMTA ni kada mbili, U13, U15. Hizo ndio utaziona. Ukienda sekondari ni hivyo hivyo, mbili hadi tatu, U15 mpaka U19, sio? Ndio UMISETA hiyo. Sasa kweli unakwenda unaangalia UMITASHUMTA, ukiangalia watoto wamekomaa hata uso wangu afadhali. Alafu unaniambia eti watoto wa shule ya msingi. Unasikia? Mnamdanganya nani? Mnaidanganya michezo. Umenisikia? Hey, just do your work. Chukue mtoto mwembamba mdogo, umri wake unatosha hivyo hivyo, kwa sababu kule anaenda kujifunza, na of course kule mnaenda kummotivate ili aweze kuwa mchezaji baadaye. Unafikiri sisi wote tungekuwa kama tunavyofanya nyinyi sasa hivi, mngekuwa wachezaji wengine hapa baadaye? Msingekuwa. Mtoto mwenye uwezo usipompa nafasi anakata tamaa kisaikolojia. Na wataalamu wangu wa saikolojia huyu na yule pale wanajua vizuri. Mtoto usipompa nafasi unamkatisha tamaa. Kwa hiyo kwenye ile development rim unayompeleka umeshamwangusha. Umenielewa? Umesha mwangusha. Kwa shule ya msingi wale watoto wadogo wadogo darasa la kwanza mpaka la tatu, la nne, hapo na miaka 9, 10, sio? Waacheni wa introduce kwenye mchezo kwanza. Na ile ni participation, kila mtu anayejua na asiyejua, sio? Lakini miaka 11 kwenda mpaka 13 pale ndo tunaanza kuangalia potential. Unaangalia physique, unaangalia zile quality za uchezaji, unaangalia game awareness ya mchezo anaocheza. Hata kama ni kembamba kadogo hivyo hivyo, huyo ndo mchezaji wa baadaye. Umenisikia? Na umpeleke kwenye mashindano kwa sababu ana deserve. Condition ya kwanza ameimit kwamba na nini? Ana talent. Si ndio maana yake? Sasa wewe unaacha mtu mwenye talent unaenda kumchukua zizee kule mtaani, alafu tukikuuliza unasema huyu mwanafunzi wetu bwana yuko MEMKWA. Kwa hiyo sawa kabisa kucheza mashindano haya. Tuache hayo mambo jamani, au sio? Kwanza MEMKWA sasa hivi inaanza kuwa ni popular kwa sababu almost kila Mtanzania ameshasoma na kila Mtanzania anajua kwamba anaweza kuanza shule.
Mafunzo ya kimataifa ya mchezo wa riadha. Leo hii tuko kwenye uwanja wa Kwaraa ambako katika halmashauri ya mji wa Babati hapa mkoa wa Manyara kwa lengo la kuendesha mafunzo ya michezo kwa walimu wa michezo wa shule za msingi na sekondari. Dhumuni hasa la kufanya mafunzo haya kwanza ni kuwa mwalimu wa kwanza wa michezo ni kuwa na mzalendo na mkweli. Kwa hiyo kama serikali imeandaa mashindano mfano ya kwenye shule za msingi na sekondari, UMITASHUMTA au UMISETA, ikatoa cut off ya umri kwamba kwa sekondari labda chini ya umri wa miaka kadhaa ndio anaoruhusiwa kushiriki na msingi ni umri wa miaka kadhaa. Mwalimu ambaye amejaa uzalendo wa kweli, mwalimu mwaminifu, hawezi kuleta wanafunzi ambao wameenda umri zaidi ya wale ambao wameelekezwa na serikali. Lakini pia hawezi kufanya namna ya kuchukua wachezaji ambao sio wanafunzi kwenda kucheza. Binafsi hizo kesi tumezisikia, lakini hazijathibitishwa, ila tunaendelea kuzifanyia kazi. Na ninaamini kama kuna mwalimu atabainika ameleta mwanafunzi ambaye siye mwanafunzi, kamtoa mtaani kwa sababu tu ana kipaji akamchomeka kwenye timu yake, huyu mwalimu akigundulika, hatua kali zitachukuliwa dhidi yake. Na nitumie nafasi hii kuwaasa walimu wote wakipewa jukumu la kushiriki mashindano ambayo yako chini ya serikali na serikali ina mipango yake kupitia mashindano hayo kama shule za msingi na sekondari, wafate misingi ya taratibu na maelekezo ya serikali Katika kuwafuata vijana na kuwasimamia kuendesha yale mashindano. Kinyume na hapo, tutamshughulikia na iwe fundisho kwa wengine, ili kusudi malengo yetu kama taifa tusije tukayapoteza na kwenda kwenye sehemu ambayo tukupanga kwenda.
Kwa majina anaitwa Samuel Pastori, ni afisa michezo wa mkoa wa Manyara. Leo tuko hapa uwanjani kwa ajili ya mafunzo ambayo yanaendeshwa na ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI wakishirikiana na Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya pamoja na Baraza la Michezo la Tanzania, yani BMT. Wanaendesha mafunzo kwa ajili ya walimu wa shule za msingi na sekondari kwa ajili ya maandalizi ya michezo ya UMITASHUMTA na UMISETA. Sasa mashindano haya yanafanyika kwa kanda na ni utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu yetu Mheshimiwa Paul Christian Makonda, ambaye alitoa kwa ajili ya kutekeleza maelekezo ni kwa namna gani tunajiandaa na kuweza kuboresha vipaji ama kujenga vipaji kuanzia ngazi ya chini. Na lengo la nchi ni kuangalia tunafanya nini huko mbele. Kwa hiyo namna ya kwanza ni kutengeneza watu wanaweza kukutengenezea, kukuibulia ama kukutengenezea watoto kuwa katika kiwango cha juu kabisa katika michezo. Kwa hiyo leo tumeanza na sehemu kubwa kwanza ya kwanza ambayo ni mafunzo kwa walimu. Mafunzo haya yanafanyika kwa kanda ya kaskazini niseme, ikijumlisha mikoa tu ya Manyara na Arusha. Na bahati nzuri tumebahatika sisi kama mkoa wa Manyara kuwa wenyeji wa kuandaa mafunzo haya kwa walimu. Tija tunayotarajia kuipata hapa ni kuona walimu wetu wanaenda kuibua vipaji vizuri kabisa vya watoto ambao nadhani nchi na dunia nzima inaenda kuviona hapo mbeleni vikitokea wa mkoa wa Manyara na Arusha.
Kuna baadhi ya shule, mfano mzuri tu ni jirani na uwanja huu wa Kwaraa, shule ya msingi ya Babati na shule ya Oysterbay hazina viwanja. Shule zisizokuwa na viwanja mnafanyaje hapa ili muweze kufikia tija?
Kuna shule hazina viwanja ni kweli, lakini si kwamba hazina viwanja. Zina viwanja ambavyo wakati mwingine viko kwa baadhi ya michezo, sio michezo yote. Na sisi hapo ukiangalia kuna walimu wengine wanaendelea na michezo mingine kama goalball, kuna michezo ya netball, kuna michezo ya handball, kuna michezo ya volleyball ambayo kwa sehemu kubwa haitumii eneo kubwa sana la